Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa.
Nani atasimamia usalama?
Wa
Hawa wagombea watashirikishwaje kwenye hizo security arrangements ili wajiridhishe kwamba hatua zote zinazopaswa kuchukuliwa zimechukuliwa. Nani atakayethibitisha kwamba wale watakaoingia ndani kwenye chumba cha uchaguzi ni hao peke yake ambao wana haki ya kuingia kwenye nini, kwenye chumba hicho, na wala sio watu wengine ambao hawajulikani. Vitu kama hivyo.
Sawa, kuna swali hapa linatoka kwa Abbas, anasema kwamba naomba muulize mzee wetu, kuna watu wanasema Chama cha Mapinduzi kina maslahi na uchaguzi huu. Je, maslahi hayo yanaweza yakawa ni yapi na kwa namna gani labda ahadi ipelekee wautolee macho uchaguzi huu? Si umemwelewa?
Anataka mimi niwasemee watu wengine
Wasemee watu ambao wanasema kwamba bana CCM wanatolea macho sana uchaguzi.
kwamba watakao nini, watakao faidika wanatolea macho kwa sababu wanataka wafaidike. Yaani maana yake ni kwamba wana mtu wao na huyo mtu wao wanataka ashinde. Asiposhinda huyo mtu wao watakuwa kwenye hali mbaya.
Unaamini hilo?
Mimi sijui, unaelewa? Mimi niko Arusha huku, uchaguzi unafanyika Dar es Salaam. Mimi siko privy, mimi sina, ni mwanachama wa kawaida kama nilivyosema. Sina access na yanayozungumzwa Lumumba nini makao makuu, makao ofisi ndogo ya nini ya chama Lumumba, au White House ya Dodoma. Kwa hivyo ukitaka mimi ni tabiri, niwe nabii, unaitwa nabii au watu gani?
Piga ramli.
Nipige ramli, siwezi kwenda huko, unaelewa?
Na hilo linaweza kweli likatokea kweli, chama tawala kikawa kina interest na mgombea fulani.
Lakini lazima kama ambavyo watu wengine wa kawaida wana interest, dhahiri CCM watakuwa na interest vile vile, wajue ni nani kati ya hawa miamba wawili atakuwa mwenyekiti.
Okay.
Dhahiri watataka mgombea ambaye yuko nafuu kwao, unaelewa?
Kuna wakati walimchangia Mheshimiwa Lissu gari, unaweza kukuta ndo wanamtaka zaidi.
Sidhani ile kuchangia gari, kwani aliomba? Hakuomba, alikuwa nini? Alitoa nini? Alitoa maombi kwamba anahitaji kununua gari achangiwe, akatoa na namba ya nini? Namba ya akaunti yake.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanapenda kunini kumchangia wachange. CCM walijikusanya huko kwao, wamekusanya hizo hela, wamechanga, wameingiza nini mchango bila kumuuliza.
Mchango.
Hakuomba, lakini vile vile hajafanya nini?
Kwa hiyo pia wana
Hajawakataza kwamba atakubali michango yote isipokuwa wana CCM. Ukumbuke mwaka 2017 alivyopigwa risasi, bunge la ambalo lilikuwa linaongozwa na nini na Spika Ndugai, walipitisha mchango wa wabunge kumchangia matibabu yake, na kama sikosei zilichangwa na wabunge ambao wengi walikuwa ni wabunge wa Chama cha Mapinduzi, kiasi cha shilingi milioni nadhani ilikuwa 44, kitu kama hicho, sikumbuke.
Ndugu. Yeah.
Lakini walichanga, na ndege ambayo ilimsafirisha kutoka Dodoma kwenda Nairobi kwa matibabu zaidi ilitolewa na alikuwa mbunge wa CCM yule bwana mheshimiwa mmoja kutoka nini Zanzibar. Alitoa hiyo nini Alitoa hiyo nini usafiri wa ndege, alafu akaja akarudishiwa nini baadaye CCM.
Kwa hiyo wana upendo na Mheshimiwa Lissu.
Kwa hivyo mimi sijui
Upendo wao ni mkubwa sana.
siwezi kusema
Yaani kwa hizo nadharia zote wanaweza wakamsaidia hata kwenye maombi kama sio kwenye kushinda.
siwezi kusema mia kwa mia kwamba kuna upendo huo, manake ungekuwepo huo, ningetegemea mimi kama ndugu wa huyu bwana wangeshamlipa nani madai yake ya gharama za matibabu. Wangeshamlipa Mpaka sasa na CCM ndio, si ndio wameshika serikali?
Sawa.
Hawajafanya hivyo, na wangeisukuma hiyo serikali kwa kutumia chombo chake polisi wafanye uchunguzi. Je, nani alitaka kumuua? Kwa sababu gani? Yuko wapi? Imepita miaka mingapi?
Saba.
Miaka 7.
Yeah, okay. Sawa.
Miaka 7 hakuna taarifa yoyote ambayo imetolewa.
Sawa, tutakuja huko.
Welcome to Kilifi International School. We are a mixed day and boarding school located off Kilifi Mombasa Highway, right next to New Life Prayer Center and Church in Kilifi County. Kilifi International School is a modern model international school offering early childhood education, junior school, senior school, and A levels. We offer Cambridge and Edexcel British curriculums. September intake is ongoing. For more information, call us on +254 715 909 675 or email us at info@kilifiinternationalschool.co.ke. Kilifi International School, where God is first, others follow.